Kuna nini mama jamani? Mbona kama umeingia baridi ghafla? Kuna nini? Mama, unaumwa au? Unajisikia vibaya nikamwite kaka? Mama, nijibu basi.
Wewe ulikuwa umetoka wapi?
Mama, nilikuwa nimepeleka watoto kutembea mara moja. Si unajua ndo wamekuja mjini, lazima nionyeshe onyeshe mazingira. Kuna nini mama yangu? Mbona leo umekaa hivyo? Yaani sikuelewi kabisa yani.
Mwanangu, hapa nimetoka kupigwa, ninaumwa, ninajisikia vibaya. Yaani Jeni kanipiga sana leo.
Unasemaje mama? Jeni kakupiga? Imekuwaje mpaka amekupiga? Na kaka umeshamwambia?
Amenikuta hapo sebuleni naongea na dada yake. Mara ghafla amenivamia na kuanza kunipiga. Na yule dada yake nimekuta anamwambia mume wake kwamba atufukuze. Tena akufukuzwe na wanao. Nikaa namwambia tu ukweli. Lakini amekuja na kunivamia na kuanza kunipiga. Huyo Luka alikuwepo. Ana cha kufanya sasa. Anaangalia tu. Kanileta huku chumbani kanitelekeza mpaka sasa hivi sijamuona.
Ah, aisee mama, uchawi upo. Nimeamini kabisa. Yaani Jeni anakupiga we mama, alafu kaka anamwangalia tu. Kwa kweli Jeni sasa hivi nitakula naye sahani moja. Yeye anajiona bouncer, anafikiri tunamuogopa humu ndani. Nakwambiaje, ngoja nimfuate huko nikamkomeshe. Mpuuzi huyu. Lakini mama, unajisikiaje sasa hivi lakini? Upo sawa?
Bado sipo vizuri kiivo. Najisikia bado. Alafu Luka naye nilimwagiza maji mpaka sasa hivi hajatokea. Kaniletee tu maji mwanangu ninywe kwanza.
Wewe, si unajikuta bondia? Aya, sogea nikuonyeshe sasa. Mpuuzi wewe. Unanipigia mama yangu. Kisa mmetuloga wote, mnafikiri mnatuweza wote. Kwa taarifa yenu uchawi wenu hujaniingia. Mlogeni huyo huyo Luka. Unataka kununulia mamangu? We mpuuzi nini? Aya, niko hapa nipige sasa. We si mbabe. Nipige nakwambia.
Msichana, leo sina nguvu za kupigana na wewe. Wala sina muda huo. Hujanikuta kwenye mudi zangu. Upo. Nitakuchakaza vibaya mno. Unijui wewe. Muone. Chefu, unanuka mdomo, msichana mchafu.
We niguse uone. Gusa leo uone. Leo nina hasira, leo nitakuchinja. Tena jaribu kunisogelea. Naomba ukome kunipigia mama yangu. Tafadhali. Koma, gusa kote lakini sio mama yangu. Tena naona napoteza muda na wewe kinyankira hapa. Ngoja nimfuate huyo kaka chumbani kwake. Kaka. We kaka. Luka.
Ehe, umesikia huko? Haya, nenda kamfungulie dada yako. Dada, una nini lakini? Mbona unagonga kwa fujo hivyo? Kuna shida gani? Unataka nini?
Sijawahi kukukosea heshima hata kidogo Luka. Nadhani unalijua hilo. Sasa leo nataka nikwambie hivi. Hivi yule kule ndani ni mama yako au ni mtu baki? Maana nashindwa kukuelewa kabisa. Haiwezekani mama yako anapigwa mbele yako, umekaa tu kimya. Unamaanisha nini?
Lakini tushalimaliza. Mbona tushalimaliza?
Umelimaliza na nani? Na kuuliza umelimaliza na nani? Eh? Kila siku tunatishiwa mundani. Wewe upo tu kimya. Kama uchawi umekuingia, tuambie. Huyo mke wako hapo anayekuangalia ndo sababu ya sisi kufarakana humu ndani. Mpaka unafikia tu mamako anapigwa, unamwangalia tu, na mbaya zaidi ulikuwa humu ndani.
Tena tukaongelee nje. Haya sio kuongelea hapa, twende.
Wewe wifi, niangalie tu hapo. Toa macho tu hapa. Hili litakutoa humu ndani nakwambia. Ili swala linafika hadi kwa wazee wa ukoo. Sio bure. Mamangu aweze akapigwa.
Hi, hawa vipi?